Ni katika eneo la Forodhani hapa mjini Zanzibar, ambapo mara tu baada ya kumalizika kwa ugonjwa wa korona, vijana wamejiunganisha na kuanza kufufua utalii wa ndani ili kuwezesha basi kutotegemea utalii wa nje pekee. Mara baada ya kumalizika kwa ugonjwa wa korona, vijana wameweza kukutanika na kuandaa vitu ambavyo vinawezekana vikawa ni moja ya funzo au mafunzo au elimu kwa jamii. Lengo ni nini hasa? Lengo ni kukuza utalii wa ndani ili kutotegemea zaidi utalii wa nje pekee. Tunaye Eshe Saidi, ni mratibu mkuu wa Afrika Moja Movement. Yeye atatuambia nini hasa sababu ya kuandaa ziara hii.
Lengo kubwa ni kwamba vijana ni kuwa connect vijana kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunaona katika baadhi ya events au activities ambazo zinafanyika ndipo tunapata kuwa connect vijana na kuwa kitu kimoja.
Lengo baada ya ziara hii na licha ya kuwaunganisha, nini hasa mtizamo wenu na ni nini hasa mlichokitarget zaidi?
Tulichotarget zaidi ni utalii wa ndani kwa sababu tayari kama hivi sasa hivi pia na elimu, kwa sababu vijana kama sisi wengine ni wazaliwa wa Zanzibar, lakini tulikuwa kuna baadhi ya mambo hatujui. Kwa hiyo leo tumejifunza mambo mengi. Kwa hiyo baadaye itakuwa ni kwa baadaye kwamba tayari tumeshapata elimu, lakini pia tumesha promote utalii wa ndani kwa Zanzibar yetu.
Bado tunaendelea kupata maoni kutokana na ziara hii. Kasim Waziri ni miongoni mwa waratibu. Naye anazungumziaje hasa ziara hii? Nini sababu, ugumu aliokabiliana nao, lakini faida ni ipi na nini hasa mtizamo wao huko tunakuelekea katika kukuza utalii wa ndani?
Kwanza kabisa tuliamua kufanya tukio hili la utalii kwamba kumekuwa kuna changamoto kubwa sana kwa vijana kushiriki kwenye masuala ya utalii, na sisi kama Afrika Moja Movement tupo hapa au lengo la kuanzisha jambo hili ni kwamba vijana wawe wanashiriki moja kwa moja kwenye masuala mazima yanayohusu maendeleo, na tunafahamu kabisa kwamba utalii unachangia pato kubwa sana kwenye pato la taifa.
Hassani Haji Chumu ni afisa uhusiano wa Kamisheni ya Utalii Zanzibar. Naye atatuambia vijana wamelalamika suala la ada au malipo kwa baadhi ya sehemu, wao wanachukuliaje ili kuongeza utalii wa ndani?
Kawaida Kamisheni ya Utalii, vijana kama hawa wanapofika pale ofisini kwetu au wanapoleta barua, basi sisi Kamisheni ya Utalii tunakuwa tunachukua jukumu la kuandika barua na kuwaombea sehemu mbalimbali wanazotaka kuingia ili waingie bila kulipa viingilio vya aina yoyote. Na hata hawa pia walipoleta barua pale ofisini kwetu, Kamisheni ya Utalii imeandika barua moja kwa moja kupeleka katika maeneo husika ili wakifika pale waingie bila tatizo na usumbufu wa aina yoyote.
Ninyi kama commission, pengine vijana wanapojiorganize kama hivi na wakaamua kufanya utalii wa ndani licha kuwaombea vibali, ni support gani mnyie mnawapa ili waweze kile ambacho wanakuja kujifunza kiwe na manufaa kwao?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sapoti ya mwanzo ambayo tunawapa, kama hapa unapotuona, sisi ni timu ya Kamisheni ya Utalii nzima tupo hapa na tuko nao pamoja kwa siku hii nzima ya leo. Kwa hiyo tuko nao ili kuhakikisha hawapati usumbufu wa aina yoyote, kwa sababu vijana kama hawa ni muhimu sana kwetu, kwa sababu wao wanapotembelea maeneo mbalimbali bila usumbufu wowote inakuwa ni faraja kwetu na kwao pia, kwa sababu pia wanapofanikiwa kuyapata yale malengo ambayo wameyakusudia, basi inakuwa hawa ni mabalozi wetu wanaporudi kule wanakotoka.
Hao ni baadhi ya vijana waliofanya ziara katika mji huu wa Zanzibar, hususan katika maeneo ya Ngome Kongwe na kujifunza mengi, lakini lengo ni kukuza utalii wa ndani ili kuwezesha kuachana na utegemezi wa utalii kutoka nje. Kutoka katika maeneo haya ya Ngome Kongwe ni Jacobo Joseph wa ZCTV Habari.